Habari ya asubuhi hii mtazamaji wa Azam Sports 2, na sina shaka kwamba umzima wa afya njema kabisa na asubuhi yako imekuwa nzuri ikiwa bado tunaendelea kuweza kujinafasi na kujidai katika masiku haya ya sikukuu ya Eid al-Adha, na wengine wetu ikiwa bado zile nyama tumezianikia jua, kwa maana kwamba zile ambazo zimechinjwa jana bado leo hii zinafanya kazi, wengine zimetiwa kwenye foili, wengine zimewekwa kwenye friji zinachemshwa kidogo kidogo. Hakuna kiporo cha nyama. Nyama ikilala huwa si kiporo. Kwa hiyo usiwe na shaka. Na haya masiku matatu wenyewe Waarabu wanaita ayami tashrikh, yani masiku ya nyama. Kwa hiyo siku zote tatu hizi wewe kula nyama ni jambo ambalo liko sawasawa kabisa. Na mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda nikiwa hapa na kualika katika kurasa za mwisho Jumamosi ya hii leo, ikiwa ni Jumamosi ambayo ina matukio mengi ikiwemo fainali ya kombe la Emirates FA kule nchini England kati ya Chelsea na Arsenal. Ni derby ya London, lakini ni mchezo wa fainali patawaka pale Wembley. Ni bingwa wa kihistoria wa FA ama ni Chelsea ambaye anakwenda kutoa ubingwa? Burudani hiyo utakwenda kuipata pia kupitia Azam TV. Lakini pia usisahau kwamba siku ya kesho ndio kesho ambapo inakwenda kujulikana kama Namungo anakwenda kuwa kweli muuaji kutoka kusini na kumuua Simba, au Simba anatoa taji lingine la msimu huu wa 2019 2020. Siko peke yangu studio, niko na waandishi ukizungumza tasnia ya habari ni pana sana. Kwa hiyo niko hapa mimi mtangazaji Alwatan Ngoda nikiwa na waandishi Salum Kandemba, Faustin Felician, Charles Abel na Lastek Alfred. Karibuni sana. Jumamosi yenu imekuwaje? Nianze na nitumie kigezo cha kimo. Lastek, vipi?
Kwa hiyo nataka kumsema vibaya Abeli hapa au?
Jumamosi yako imekuwaje?
Ya, Jumamosi imeanza vizuri na kama unavyojua leo kuna mechi nyingi, na kikubwa kama mimi shabiki na mwanamichezo na mwandishi wa habari nitakuwa kwenye runinga, kwenye Azam Sports 2, lakini pia kwenye ile michuano yetu ile ambayo ni ya mtoano nitakuwa nikishuhudia pale kwa sababu inakuwa inachezwa nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo natarajia kuviona leo, lakini kuna game ya FA kati ya Chelsea na Arsenal.
Yeah.
So ni siku nzuri.
Faustin?
Yes, siko mbali sana na Lastek. Ni siku ya matukio katika michezo na obviously sisi waandishi wa habari kunapokuwa na matukio mengi ya michezo ndio inakuwa siku yetu nzuri zaidi.
Kabisa.
Kwa hiyo kama alivyosema Lastek, baada ya kipindi hiki basi tutahamisha macho yetu kwenye TV sasa kwa kuangalia matukio hayo ya michezo ambayo yanaendelea.
Na hapa sasa tanisamehe kidogo. Yaani hapa kidogo napata mtihani.
Wasimame kwanza nini? Wasimame kwanza nini?
Bwana.
Tufanye kitu kimoja.
Ngoja niwie ni radhi kwanza.
Ngoja kwanza tumalize utata.
Niwie ni radhi.
Mimi Mkandemba kakaangu.
Mimi sijatumia kigezo cha umri. Kama ningetumia umri hapa ningeanza na Faustin nikaja na Mkandemba hapa.
Maana mpaka unapata ukakasi, maana kila mtu anahisi sisi tuko sawa. Sasa kwa nafasi ya upendeleo basi.
Kwa hiyo vimo mko sawa? Utashi wa maamuzi, natumia utashi wa maamuzi. Wanachazi mambo vipi?
Safi ndugu yangu bwana, mambo vipi?
Safi mzima.
Mzima tu. Kwa hiyo hii wiki ya kula nyama hizi siku tatu.
Ayami tashrih, siku ya kula. Bwana, mimi najua bado una shibe mpaka sasa hivi.
Kwenye sekta hiyo hujawahi kutuangusha, hujawahi kuniangusha. Yaani ngoja utafeli kote, sio kwenye swala la kula, eh?
Kula mimi au kusababisha?
Kula.
Kula. Da, ndugu yangu kesi hiyo. Salum Mkandemba.
Naam.
Hatujaonana kitambo sana ndugu yangu.
Bana, ni kweli harakati zimekuwa nyingi, unajua tupo kwenye mwaka wa uchaguzi, malengo yalikuwa ni mengi, kwa hiyo
Ni kweli. Na wewe ni mjumbe.
Hamna, wajumbe wamefanyizia makubwa.
mimi ni miongoni mwa wanaharakati za uchaguzi, kwa hiyo nilijiweka pembeni kidogo kwa ajili ya kufanya mambo yetu kwenye siasa.
Waliotendwa na wajumbe. Okay.
Yeah, ni kweli.
Sawa bwana. Hongera sana bwana.
Asante sana.
Bwana karibuni na nikijaribu kutazama tazama kwenye magazeti ya leo, nikiangalia kwenye Champion hapa na nikiangalia kwenye Bingwa pia naona story ya Shishimbi imetawala kwenye kurasa za mbele za magazeti. Bingwa wenyewe wakiwa na kichwa cha habari kikubwa kabisa hapa, Shishimbi kwisha kazi. Mambo yake matatu yabainika, jeuri ya nyota huyo sasa kwisha, mbadala wake apatikana, amwaga wino miaka miwili Jangwani. Zawadi Peter Mauya. Tayari kweli kweli. Shishimbi kwisha kazi, yani kwamba kuja kwa Mauya sasa, yani kwamba wanajangwani Kama kwenda na aende tu. Au inamaanishaje hii Faustin?
Unajua ni ukweli kwamba Shishimbi amesumbua kidogo uongozi wa Yanga katika kumalizia dili lake la usajili la kubaki kuendelea kucheza Azam na kwa maana kuendelea kucheza Yanga. Na kama tunavyojua kuna kipindi kifupi sana sasa hivi kuelekea kwenye msimu mpya. Kwa hiyo tuna kama mwezi mmoja wa timu kusajili na vitu kama hivyo. Na katika timu za ligi kuu msimu huu timu ambayo ina kazi kubwa kwenye usajili ni Yanga kwangu mimi nasema, kwa sababu hawakuwa na kikosi imara sana cha uendelevu. Kwa hiyo wana nafasi ya kufanya usajili mkubwa, si chini ya wachezaji 6 au 5. Sasa kama wachezaji ni 6 au 5, huo sio usajili mdogo. Kwa hiyo uongozi nao unajaribu kwenda.
Kwani msimu uliopita alisajili vipi?
Yaani point yangu ni kwamba hata kama walisajili msimu uliopita wachezaji wengi, lakini mambo yamebadilika. Msimu huu ukiangalia ligi imeisha wiki iliyopita na inategemewa kuanza baada ya mwezi mmoja kwenye mwezi wa 9. Kwa hiyo tuna mwezi mmoja tu ambao huo mwezi utumike usajili, huo mwezi utumike timu kuandaliwa na nini. Kwa hiyo ukiangalia hapo timu zinakimbizana na muda. Kwa hiyo sasa nafikiri uongozi wangu umeona kuendelea kudili na Shishimbi ambaye anaonekana yuko 50-50. Yaani sio mtu ambaye mwenye maamuzi ya kubaki klabuni. Wakaona kwamba pengine waangalie upande wa pili. Kwa hiyo kuja kwa kiungo huyo, kwa mujibu wa hilo gazeti, ni kama vile Yanga sasa wamesema basi na liwalo na liwe.
Na
Lakini hapo Ngoda, kwa kuongezea kitu ambacho amekisema Faustin ni kwamba unajua uongozi wa Yanga ulitoa tamko kupitia kwa katibu wake mkuu wakili Simon Patrick kwamba wamempa siku maalum, idadi ya siku Papy Shishimbi za kusaini mkataba mpya, kama ama vipi arudishe fedha ambayo amechukua kutoka kwa klabu.
kauli yako inamaanisha kwamba hakusaini mkataba.
Na sasa hiyo hapo mimi sijasema kwamba kusaini mkataba
Yaani mimi nikikwambia Charles kwamba nakupa siku 3 unilipe deni langu, maana yake ni kwamba mpaka wakati huu hujanilipa.
na ndo yani kwa haraka haraka maana yake Shishimbi hajasaini mkataba mpya.
Unajua
Na hata ukimsikiza katibu anamwambia kabisa kwamba arudishe hiyo fedha ama asaini mkataba ndani ya hizo siku, akubali hiyo hela ambayo walimpa, asaini mkataba. Kama atashindwa yani kama hatakubaliana nayo airudishe, aendelee na maisha mengine. Ndio maana hata unaweza kukuta gazeti limeamua kuja na hiyo headline ya kwamba kwisha kazi, yani kwamba ndani ya hizo siku hizo huo muda labda, au kwamba sasa hivi Yanga ni kama wamenao. Unajua kuna kauli ambayo kiongozi akitoa inatoa mwelekeo wa nini ambacho klabu inaenda kukifanya kwa mchezaji husika, kwa sababu kwa Shishimbi wa miaka miwili iliyopita, yani ni vigumu kwa kiongozi kutoa kauli kama hiyo ya kumpa, yani kama kauli ya unajua pata potea, yani kwamba vyovyote, yani liwalo na liwe.
Na ni ukweli hapo, ni ukweli kwamba hakusaini.
Ni ukweli kwamba hakusaini.
Ni ukweli kwa sababu hata viongozi wa Yanga walisema hivyo kwamba awali walikubali, walifikia makubaliano kwamba bwana tutakusaini kwa kiwango hiki, na wakakubaliana. Kwa hiyo nafikiri wakapeana muda, ukifika kazi inakuwa tu kuanguka saini, lakini umefika ule muda sasa analetewa mkataba, akaleta demand zake nyingine, kuna vitu vingine kwa anavitaka. Kwa hiyo uongozi umeona hauwezi kuendana naye, lakini ukweli kwamba hajasaini bado.
Wanaovishwa pete ni wengi, leo wanaolewa wachache.
Yeah, ni kweli.
Lakini
Ngoja kwanza Mkandemba cheko lako limenipa pako kwamba kuna jambo limekukaa hapo, kuna dukuduku fulani.
Hapana, sio kwamba kuna jambo limenikaa, ila kauli yako kidogo imeniamsha kwamba wanaovishwa pete ni wengi, lakini mwisho wa siku wanakuja kuolewa ni wachache.
Ala.
Ni jambo ambalo kiukweli lina ukweli kwa 100% kwa sababu ukiangalia kinachotokea kwa Shishimbi ni kitu ambacho kilishatokea kwa mastaa wengi tu kwenye soka la kitaifa na kimataifa pia. Nafika kipindi mchezaji anakuwa na wigo mpana wa kuweka demandi kubwa kwa uongozi, lakini inafika kipindi uongozi sasa ndio unakuwa umeshika mpini na yeye sasa anakuwa ameshika makali. Kwa hiyo mwisho wa siku anayeathirika ni mchezaji ambaye sasa anakuwa ni muhanga kwenye lile, kwa sababu kwa hali ilivyo sasa hivi ni wazi kabisa kwamba Papy Shishimbi yupo kwenye matatizo kidogo, kwa maana kwamba uongozi unampa masharti ambayo kwake yeye hayakuwa chaguo lake wakati ule akiwa kwenye kiwango cha juu, tofauti na sasa, kwa sababu yeye ni mmoja wa wachezaji ambao naweza nikasema wameathiriwa sana na hili janga la corona, kwa sababu yale mapumziko ya muda mrefu yamemfanya arudi akiwa na kiwango dhaifu tofauti na alivyokuwa kabla ya yale mapumziko.
Okay.
labda Ngoda, kwa kuongezea, nafikiri Shishimbi amefanya timing mbovu. Timing zake hazijaenda vizuri kutokana na jinsi alivyosema kwamba Kulikuwa kuna mapumziko mengi ya muda mrefu yale ya corona. Sasa baada ya pale mkataba wake umekata. Unakumbuka hata corona tu ilivyoisha, na tulivyoambiwa corona kwamba mambo safi tunaweza kurudi viwanjani, tayari kulikuwa kuna mvutano hapo katikati kwamba mara anahusishwa na Simba, mara hivi, mara naye anazungumza kwenye vyombo vya habari. Unajua viongozi wetu kwenye hizi klabu hawapendi sana mambo yakiwa kwa upande wao sio mazuri, uende ukayasema hadharani.
Moja kati kuzungumza ni kwako, moja kati ya vitu ambavyo vilikwenda vikatibua sana hali ya hewa pale Jangwani ilikuwa ni moja kati ya mahojiano ambayo alifanyiwa, ilikuwa ni ya nia njema tu, yani ya yeye akiangalia kikosi cha Simba kwenye kiungo pale anajionaje.
Kwa hiyo yeah.
Sasa unajua Shishimbi of course si mzuri kwenye Kiswahili, kwa hiyo anasema yani I say sipati picha yani kwamba mimi niko hapa alafu Chama yuko hapa hapa.
Kwa hiyo unaona vitu kama hivyo, yeah, ni vitu kama hivi.
Yani kulichafuka mno, kulichafuka kweli kweli.
Ni vitu kama hivyo ndo vimemgharimu mchezaji. Mimi kwangu natazama hivyo. Unajua unapokuwa mchezaji unatakiwa ucheze na media kwa akili sana. Maana unapoenda na media nayo ina techniques zake za kufanya kazi. Kwa unapoenda kichwa kichwa, kiwango chako kiwango labda una injury au chezi kwa wakati huo, alafu mkataba umeisha wakati huo, alafu wakiangalia umri nao umesonga, alafu unaenda ovyo ovyo kwenye media, lazima utaumwa masikio. Kwa hiyo kinachotokea kwa Shishimbi ni timing zake zilikuwa mbovu. Alienda kwenye media anadai mkataba badala ya kumalizana nyuma na viongozi wake, alafu atulie. Sasa yeye alikuwa anaenda kulia mbele ya media. Unajua unapoenda kwenye media unajua una address watu wengi. Sasa unakuta hata club kama club ina taratibu zake. Once umetoka kwenye media tu, club inaanza kusema kwamba wewe umeona kwamba sisi huku tumeshindwana, umeamua kwenda kutoanika nje huko. Na ndicho hicho iko kimetokea kwa Morrison. Morrison ni saga lake lilizidi kuwa kubwa baada ya ripoti kwenye media zikatoka toka na nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kama huna timing na hujui vizuri jinsi ya kutumia media, lazima itakugharimu. Mimi kwangu natazama kwamba Shishimbi amevurugwa baada ya kwenda kwenye media bila kufuata taratibu ambazo zilikuwa zinatakiwa kufuatwa.
Charles, nani, ngoja kwanza kabla hujazungumza hicho ambacho unataka kukizungumza, kihifadhi na ukikumbuke uje ukisema, kwa sababu naamini kitakuwa kina umuhimu wake.
Labda Ngoda
Kwa mtazamo wako unahisi nani anamhitaji mwingine kuliko mwenzake? Yanga anamhitaji zaidi Shishimbi ama Shishimbi anahitaji Yanga kwa kipindi hiki?
kwa ukizisikiliza pande zote mbili, mimi sidhani kama kuna upande unamhitaji mwenzie.
Wamechokana.
Eh?
Wamechokana.
Yani it's like, yani ni kitu ambacho kinaonekana wamechokana. Unajua ndo maana nataka nimuulize Lastic aliposema kwamba timing ya Shishimbi imekuwa ni mbaya. Tuna prove vipi kwamba timing ya Shishimbi imekuwa ni mbaya wakati yeye ndo amegomea hela? Unajua yani yeye wamempa dola 30,000.
Yeye amegomea pesa. Yani naweza nikahisi kitu kwa Lastic kwamba amegomea pesa pengine akilini mwake ilimpa kwamba zipo zaidi ya zile. Yani alifahamu kwamba au kuna mtu
Au aliahidiwa na mwingine kwamba tutampa
Lakini
alimwahidi zaidi ya zile.
nyingine.
yani baada ya msimamo wa Yanga, Shishimbi unajua amezungumza tena na bado msimamo wake uko vile vile kwamba mimi bila dola 50,000 siwezi nikasaini. Si ndio maana
Pengine kuna sehemu kaisikia akaambiwa hiyo
yani unajua ndio maana nikasemaje, inawezekana tukaona Shishimbi hiki ambacho kimetokea kimemgharimu Shishimbi, lakini kumbe mwenyewe anajua nini anachokifanya na pengine tayari kuna ofa ambayo iko mezani yani kubwa zaidi ya ile. Unajua kwa kauli ambayo inaonekana na hata kwa Yanga nao inaonekana kwamba pengine wameshaona kwamba labda huyu mchezaji husika hana mapenzi tena kuendelea kuchezea timu yetu sisi. Unajua mimi nadhani tuna prove kwamba hiki kilichotokea kimemgharimu Shishimbi. Kama dirisha la usajili lingekuwa limemalizika afu Shishimbi amekosa timu, yani Yanga wamemwacha na Shishimbi amekosa timu, lakini ni mapema sana kusema kwamba uamuzi ambao umefanyika umemgharimu Shishimbi, kwa sababu hatujui nini kinachoenda kutokea kwa Shishimbi, kwa sababu tayari kuna taarifa kwamba moja ya klabu kubwa ukiondoa Yanga hapa Tanzania ipo katika dakika za ipo katika mazungumzo ya mwisho kumsajili Shishimbi, lakini bado kuna ofa nyingine nje ya Tanzania.
nje ya nchi.
Na watu wa karibu ambao wako na Shishimbi wanasema hivyo. Kwa hiyo inawezekana sisi kwa upande mwingine tukaona kwamba labda uamuzi unamgharimu mchezaji, lakini kumbe inawezekana naye mwenyewe ananufaika, yani kwa kugomea hizo dola 30,000 kuna uhakika wa kupata zaidi ya hivyo. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi naona kwamba ni kama kitu ambacho kila upande umeshinda. Yani kwa hiki ambacho kitaenda kutokea, kama Shishimbi atazigomea hizo hela, inawezekana naye atashinda kwa sababu labda kuna ofa yake mezani, lakini kwa Yanga wanaondoa sasa ule, unajua wanaondoa ile kuishi na mtu ambaye hawaaminiani. Unajua hakuna katika mahusiano ya watu na watu, kama mtu tayari ameshapoteza favor na wewe, yani ni vigumu sana kuendelea kuishi naye sasa kwa wachezaji wa mpira, kwa sababu zaidi ya mara moja tunamsikia Shishimbi akionyesha kutofurahishwa na maisha ndani ya Yanga, lakini hata Yanga nao katika siku za hivi karibuni wanaonyesha kutofurahishwa na Shishimbi. Kwa hiyo kila upande yani kama
Kimataifa inaweza ikawa sababu hii.
Naam.
Kimataifa inaweza ikawa sababu hivi labda ikichangia kiasi fulani kwa Shishimbi kuwa na yani kutokuwa na interest tena ya kuendelea kubaki Yanga.
Sasa sidhani. Yani unajua ndo maana nikasema kwamba kila upande una sababu zake za hiki kinachotokea. Yanga wana sababu za msingi, kwa sababu kingine ambacho kinatajwa kwamba kinashawishi Yanga kutokuwa na interest na Shishimbi, yani labda kutomuhusudu sana kama ilivyokuwa zamani, ni rekodi yake ya majeruhi. Kwamba wanahisi kwamba kwa namna ambavyo rekodi yake, utumikaji wake ndani ya uwanja si ule unaoendana na hiyo pesa ambayo labda yeye mwenyewe anahitaji. Lakini kwa Shishimbi yeye anaamini yeye ni mchezaji wa daraja la juu ambaye anahitaji kupata hiyo fedha. Kwa hiyo hii ni hali ambayo inawezekana kila upande ukawa na athari na inawezekana kila upande ukawa na faida.
Tujaribu Sorry Faustin, tujaribu kuangalia kwenye magazeti mliokuwa nayo pembeni. Mimi ya kwangu hapa nikijaribu kuangalia katika kurasa za mbele, hakuna ambalo halijazungumza usajili na hakuna ambalo halijazungumza ishu ya Papi Shishimbi. Tena hili limekwenda mbali kidogo likisema kazi imeanza huko, vifaa viwili vya saini Yanga, mashine nyingine kuanza kupishana uwanja wa ndege leo. Mwamnyeto naye safi Yanga. Kwa hiyo usajili umetaradad kwenye kurasa za mbele kwenye gazeti la Champion, lakini pia kwenye gazeti la Bingwa hapo. Kuna gazeti ambalo halikutenda haki kwenye uhalisia wa sasa, kwa maana ya kipindi hiki cha vuguvugu la usajili. Mkandemba, gazeti lako.
Na gazeti la Mwanaspoti ambalo kimsingi na lenyewe pia limeseki katika topic zote mbili, kwa maana kwamba sakasake la usajili wa Papi Shishimbi, lakini pia sajili zingine. Unajua hiki ni kipindi ambacho magazeti ya sports kama haya hayawezi kwenda bila habari ambazo zinahusiana na tetesi za usajili.
Of course. Kukosa.
Lakini habari kubwa ni hiyo ambayo ya usajili wa Shishimbi ambayo inaonekana na habari picha kwa njia ya katuni. Bwana Shishimbi anaonekana akiwa njia panda, huku kuna Simba, huku kuna Azam Complex.
Wana njia ziko mbili hapo. Kuna moja iko Msimbazi, nyingine iko Chamazi.
Sasa hatuwezi kujua wapi anakwenda, lakini bahati mbaya anaonekana anakwenda akiona jezi ya Yanga. Sasa sijui atavua njiani.
Na furushi juu la hela nini, na furushi kabeba ujue.
Ya, anafurushi kabisa, maanake amebeba kila kitu chake alicho nacho.
Hebu muoneshe mtazamaji kwanza, wake anaweza kama tunapiga hadithi fulani.
Kwa hiyo ni picha ya kuchora, lakini ina mvuto aina yake. Kiukweli imelipendezesha gazeti.
Sana sana. Hiyo na nini nimeipenda sana hiyo.
Ya, ni sanaa ya aina yake kiukweli.
Nimeipenda sana hiyo.
Nafikiri humu ndani labda lina majibu mengi kuhusiana na ile sekeseke, kwa sababu ukiangalia aina ya headline, dili la Papi Shishimbi liko hivi, na maana ndani yake huenda kuna kitu kingi
Wachezaji wanakuambia kwa kipindi hiki wachezaji wanakuambia hata kama ana urafiki na mwandishi, lakini kidogo anapunguza kwa sababu anajua kabisa kwamba kila nitakachopiga story hata kama ni mshikaji wangu yani nitakikuta tu.
kitatoka. Ya, ni kweli
Nitakikuta. Kwa waandishi sasa hivi wamekuwa ni watu wachimbaji chimbaji mno.
Lakini inategemea sasa. Kuna wachezaji kipindi hiki sasa ndio urafiki wao na waandishi unakuwa.
unakuwa mkubwa
Unanoga eh?
Kwa maana ya kwamba anajua ndo wakati wake wa kujiweka, wa kupata, wa kupiga promo.
wa kujenga mazingira.
Na hata wahenga walisema palipo na mzoga ndipo kwenye kunguru wengi.
Kabisa
Yaani huu ndo muda wa sajili ndio muda ambao magazeti yamekuwa yako hot sokoni, na urafiki baina ya waandishi na wachezaji wale ambao wanaamini kwamba kupitia media ni sehemu yao ya
Urafiki.
wanaweza wakatoka.
kujiuza ndo unazidi kuimarika.
Gazeti lako kwenye ukurasa wa michezo hapo limenogesha nini hapo Charles?
Ambapo
Bwana, mimi hapa kikubwa ni vita ya kupanda na kushuka.
Hilo kidogo limekuwa unique eh?
Playoff, lakini hawa kimsingi wame focus, yani hakuna kwenye zile kurasa za mwisho, kwa sababu Habari Leo wao wenyewe wamejikita zaidi na matukio ambayo yako hivi karibuni.
Hilo bwana limekuwa kama gazeti la Uhuru unajua. Kama ilivyokuwa kwa Uhuru. Uhuru wenyewe pia alijikita kabisa na usajili.
Kuna Namungo wamezungumzia fainali.
Yanga Princess na Simba Queens zasaka pointi 3 ligi kuu. Wenyewe kwa soka la wanawake kabisa.
Kwa hiyo lakini hata hao nao hawajazungumzia habari za usajili katika kurasa zao za mwisho. Kuna hii ya Minziro kubaki ligi kuu, ni swala la vita ya kupanda na kushuka playoff hiyo, pamoja na mchezo wa fainali wa FA baina ya Namungo na Simba.
Muoneshe lo gazeti mtazamaji aone na hakika kabisa kwamba wenyewe Habari Leo hawakujikita na usajili. Lakini kwa haraka haraka labda pengine nisubiri kwa Lastek kwa KA, lakini nikiangalia kwa haraka haraka hapa katika magazeti haya, ukiacha haya ambayo ni ya michezo Pase. Haya mengine yenyewe ndio yameamua kuwa tofauti kidogo na hali ya sasa hivi jinsi ilivyo.
Yeah.
Kwako ikoje last time?
Naona kwa upande wa gazeti la Nipashe wamegusa ili sakata la Shishimbi na Yanga, ambapo wanasema kwamba Shishimbi amwaga mboga rasmi Yanga SC.
Nataka nimshangae Faustin. Ala.
Yeah.
No.
Na ukichungulia chungulia ndani, tukiiba tu kwa tunaomba radhi kwa Nipashe, tukiiba kwa ndani kuna kipara kimoja kinasema quotation, yani kwamba maneno ambayo kiuandishi amezungumza, amenukuliwa Shishimbi.
Amenukuliwa.
Anasema kwamba kaimu katibu mkuu wa Yanga Simon Patrick hajui mambo ya mpira, ingawa ni mwanasheria, hawezi kwenda kuzungumza mkataba wangu redioni. Hata hivyo sijafanya hata hivyo kwetu sijaua mtu. Kama anitaki hawanitaki naweza kurudi ama kutafuta timu nyingine.
Bwana.
Kwa unaona
Maneno mazito.
Strong coat hiyo.
Maneno mazito.
Faustin, huyu bwana mlimtafuta?
Yes, alitafutwa, alizungumza. Unajua hili sakata waandishi tumelishika sasa baada ya hizi pande mbili kutoka. Kwa hiyo inaonekana ilikuwa linaenda chini kwa chini. Kwa hiyo baadaye walipotoka, mmoja alipoanza kutoka ndipo likachukua nafasi ambayo limechukua. Nikirudi nyuma katika masuala yako ambayo ulikuwa unamuuliza Charles Abel na ile ambayo alikuwa ameongea Lastek. Lastek alisema kwamba timing ya Shishimbi haikuwa nzuri, kwamba timing zake hazijaenda sawa. Yes, mimi naungana naye mkono. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiki kipindi ndicho kipindi ambacho wachezaji ambao wamemaliza mikataba yao ndio kipindi ambacho ni kipindi cha mavuno kwao, kwa maana kwamba mkataba mpya utamuingizia fedha nyingine. Kwa hiyo sasa kwa mchezaji wa karibu ya Shishimbi ambaye pia naamini umri pia unaanza kumwacha, anaamini kwamba hiki ndio kipindi cha kuvuna pesa pengine kuliko kipindi kinachofuata, pension kuliko kipindi kinachofuata.
Pension.
Awali tuliambiwa kwamba aliwekewa dola 30,000 mezani kwa ajili ya mkataba mpya na walikubaliana hivyo, dola 30,000 na mshahara kama dola 4,000 hivyo, wakakubaliana hivyo. Baadaye baada ya kipindi wakakubaliana atasaini baada ya kipindi cha corona kupita. Baada ya kipindi kile kimepita, sasa nataka kumpa mkataba sasa kwa ajili ya kusaini baada ya kukubaliana kule awali. Ndipo alipoanza kuleta mahitaji yake mengine ambayo klabu iliona kwamba hatuwezi ku afford hivi vitu. Hawawezi kwa sababu gani? Hapo uongozi ina maana kwamba waliangalia vitu vingi. Pengine kama wanavyosema Charles Abel kwamba wameona mchezaji mwenyewe kwamba miguu yake mabua, pengine anaumia leo, atakaa miezi mitatu, atarudi tena uwanjani, hatakuwa na muendelezo ule wa kucheza. Kwa hiyo kwamba pesa tukotoa ni nyingi, kile tunachokipata kutoka kwake pengine kikawa kidogo. Wakasita kuongeza pesa. Kwa hiyo akarudi naye chini kukaa kuongea naye. Wakati huo mchezaji yeye anaamini bado yuko fit, anaamini kile anachokitaka kinastahili, anastahili kukipata. Kwa hiyo timing yake ni kwamba anaamini kwamba nikiendelea hivi mwisho wa siku, yeye anaamini kwamba Yanga inamhitaji zaidi. Anaamini kwamba mwisho wa siku na siku zimebaki chache, Yanga watafikia makubaliano wao, atapewa hiyo pesa. La asha, ipo timu nyingine pengine ilikuwa inamhitaji, iko tayari kutoa hiyo pesa. Sasa je, timing mbaya ni kwamba endapo hiyo timu itakuwa sasa haina tena mahitaji nayo, kwa sababu mimi taarifa ambazo nilikuwa nazo chini chini, kuna moja ya klabu ilikuwa inamtaka kipindi hicho, kipindi ambacho Shishimbi yupo kwenye peak, ilikuwa wa moto, ilikuwa inamhitaji.
Wa moto.
Lakini sasa hivi baada ya kuona wachezaji wake wanafanya vizuri, wachezaji wa hiyo timu wameona kwamba Shishimbi sasa anakuja kufanya nini, yani kwa nafasi ya nani, tayari kama vile wanamkaushia. Ndio inakuja mantiki ile kwamba timing yake inaweza kawa mbaya kama alivyosema Lastek, kwa maana kwamba mwisho wa siku Yanga sasa hawakuhitaji.
Yaani mtu anaona kabisa kwamba katika mboga zake ana nyama, alete maharage ya nini wakati zote protini.
Unaona bwana. Mwisho wa siku sasa ni yeye kuangalia timu gani inamhitaji. Bado ana nafasi of course kwa timu nyingine, lakini kwa hapa ni kama kata zake amezichanga vibaya. Lakini kingine pia naye anamhitaji mwenzake, huyu ni mchezaji na yeye ni klabu, pengine wanahitajiana, isipokuwa kuna mmoja ameona umuhimu wa kuwa naye na hasara ya kuwa naye ni nini. Ndipo hapo klabu inaamua kwamba bwana, sasa sisi tunakupa hicho, ukitaka saini, utaki basi.
Basi.
Anayesema utaki basi, maana yake ameona kwamba pengine huna umuhimu tena kwake.
Ni kweli.
Yes.
Na sio tu hauna umuhimu, inawezekana ikawa ni technique pia ya kukufanya usaini, kwa sababu wao wakisha kuona umekuwa na mahitaji makubwa kuliko yale ambayo wao waliyategemea, maana yake watakupa kauli kama hizo ili kukushawishi aidha usajili, kwa kuhofu kwamba nisiposajili maana yake nitakuwa nimepoteza nafasi labda Ya kupata timu kwa wakati huu, kwa sababu kwa hali yake kiukweli lazima ingie shaka kwamba ni nani hasa ambaye anaweza akatoa fungu kubwa kwa kiasi hicho cha dola 50,000 kwa ajili ya kuhitaji saini yake, wakati hapa alipo ameonyesha kiwango kushuka, ameonyesha majeraha ya mara kwa mara.
Ya kukufanya wewe saini.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni technique ya kumjaribu kumtupia vyombo nje ili aombe yeye kusajiliwa kwa kiasi hicho ambacho anakihitaji, lakini pia inawezekana ikawa ni kweli kwamba hawamhitaji, kwa sababu katika timu ambazo naweza nikasema hazina viungo wa maana sana kiasi cha kujiamini kumwacha, kwa kweli Yanga ni mojawapo.
Kumlazimisha saini.
Sioni kabisa nafasi ya Yanga kumwacha Shishimbi kirahisi.
Sasa kwa sababu kuna Zawadi Mauya, Fei, Makame.
Bado hata kama kuna hao watatu ambao wamewataja, kama Shishimbi anakuwa kwenye kiwango chake, naamini kabisa kwamba wote anaweza akamweka benchi.
Hamna mtu ambaye anaweza akaanza badala yake.
Yeah, anaweza akaanza mbele yake. Kiukweli kabisa Shishimbi ni mmoja wa wachezaji wakubwa.
Usajili wa Shishimbi ama kusaini kwake akiwa yuko Yanga ama kuendelea na Yanga umekuwa hivi karibuni na uzito mkubwa na kuzungumzwa sana kuliko hata usajili wa Mwamnyeto ambaye ulianza kuzungumzwa muda mrefu. Kwanza ngoja nijaribu kuuliza hapa wachimbaji hivi la Mwamnyeto limeisha?
Tayari.
Limeisha kwa mujibu wa Mwanaspoti.
Kwa mujibu wa Mwanaspoti limeisha. Nimeona ile Mwanaspoti wameandika kwamba kocha mpya Yanga awatanguliza kiungo na striker Mwamnyeto asaini miaka 2.
Na maana Chazi kaanza kunijibu wa kwanza. Awatanguliza kiungo la striker. Miaka miwili.
Kwa hiyo ni wazi kwamba swala lake limeshafikia ukomo, ingawa lilikuwa ni la muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku linaonekana linaenda kukamilika kwa namna hii.
Okay.
Kimsingi kama watakuwa wamefanikiwa, ni moja wa mabeki ambao kwa msimu uliopita wameonyesha kiwango kizuri.
Kutangulia mahakamani sio kushinda kesi.
Ya, ni kweli kama ulivyosema, kuvishwa pete sio kuolewa.
Na ngoja kwa kuongezea labda au kwa kumalizia kwenye swala la Papi. Unajua hili ni darasa ambalo tunatakiwa kwenye soka letu tujifunze. Mchezaji mpaka inapofika hatua mkataba wake unabakiza miezi 6 kumalizika au labda miezi 3. Kwa wenzetu yani haisabiki kama tena ni sehemu ya klabu. Yani mpaka ikifika hatua kwamba imebaki miezi 6,
Of course.
Miezi miwili.
klabu imemshawishi mchezaji na bado yani hajasaini mkataba, yani likely mchezaji anaondoka. Tumeona mifano mingi, lakini inanishangaza kwa hapa Tanzania imekuwa ndo kama utamaduni.
Ya, ni kweli.
Yani inafika mpaka siku ya mwisho ya mkataba, klabu ndio inakwambia mkataba wake umemalizika, tutakaa naye chini kuona kinafanya nini.
Jioni kabisa.
Yani unajua kitu kama hichi kina faida na hasara zake. Yani lakini hasara zinaonekana ni nyingi, na ndio maana wenzetu wanatakaga kabla hata ile miezi 6 yani haijafika, kabla ya mkataba wa zamani kuisha.
Mwingine hata bado kabakisha mwaka mmoja mnakaa mnampiga mingine
Yeah.
Na ndo jambo zuri kwa sababu kila upande unakuwa unanufaika.
mingine.
Lakini sasa hiki kinaonyesha ni kwa namna gani wachezaji na klabu hawaaminiani. Yaani klabu haziamini kwamba wachezaji tukiongezea mkataba mpya wakati wako wakiwa ndani ya mkataba labda anaweza akashuka kiwango huko mbele, lakini hata mchezaji naye anaamini kwamba yani kabla yani anaamini labda nikisaini mkataba mpya ninaweza nikaikosa hela labda katika kipindi cha usajili. Lakini hiki sio kitu kizuri kwa sababu athari zake ndo kama hizi. Inaweza ikafika hatua klabu ipo katika dakika za mwisho inamhitaji mchezaji, lakini mchezaji anawaacha bila kupata mbadala.
Yeah.
Lakini pia inawezekana mchezaji akasubiriwa, akajijua anaendelea kubakia klabuni, dakika za mwisho akaambiwa bwana hatukuhitaji.
Akaja akaacha dakika za mwisho.
Upande wa pili kwa maana ya mtaa wa Msimbazi, swala la usajili likoje kwenye magazeti yenu? Mimi nikijaribu kuangalia hapa, mashine mpya ya saini miaka miwili Simba. Ili ni gazeti la Champion likiwa limeandika hivyo, mashine mpya ya saini miaka miwili Simba. Hii ndio habari ya usajili ambayo inahusu Simba kwenye Champion, lakini kwenye Bingwa nafikiri hii ni ya Duchu hii. Kapombe apata pacha. Hii ni ya Duchu hii.
Na hata gazeti ulisoma nafikiri ni huyo huyo.
Hii ya mashine mpya ya saini. Kwa hiyo mpaka sasa hizi kwa Simba ni Duchu. Of course mpaka picha yake hapa ipo.
Yes.
Mpaka picha yake hapa kwenye Champion hapa ipo. Bwana Duchu. Kwa huko ikoje kwenye site?
Na
Kwa sababu mimi naamini hawa watu ni watu ambao yani waandishi mnafahamu kwamba watu wanapenda kuona habari zao kwenye kurasa za mbele na wakivutiwa nazo pia. Kwenye Mwanaspoti Faustin,
Ni hiyo hiyo tu. Nikiangalia hapa nasema beki wa Matola rasmi Simba. Beki wa Matola kwa maana alimfundisha wakati akiwa
alitokea Lipuli FC.
wakati kwa Lipuli.
Lipuli, beki wa Matola rasmi Simba. Na kwa jinsi nilivyopitia magazeti ndio usajili ambao umeelezewa kwa upande wa Simba. Unajua
Simba vitu vyao viko chini chini sana, kimya kimya sana.
Yes, viko kimya kimya, lakini mimi kwangu naangalia hata usajili wanaofanya Simba hawana mapungufu sana kwenye kikosi chao.
kwa msimu huu?
Of course.
Kwa hiyo usajili wao ni maeneo yale ambayo wanaona kuna ulazima kuwepo watu wengine. Kwa hiyo unakuta kimya kimya, usajili mtu mmoja, wanatulia, wanaenda mtu mwingine.
Kwa sasa hivi waandishi, mnaona ni stori za timu gani hasa za usajili ambazo zinauza zikiwa kwenye kurasa za mbele za magazeti? Maana lazima waangalie upepo.
Kwangu mimi kwa sasa hivi, kwangu mimi kwa maoni yangu kwa sasa hivi usajili wa Yanga ndio utauza sana kwa sababu yes,
Wananchi wanatamani timu yao iwe mpya, ili iwe na muonekano mwingine msimu ujao.
timu haijafanya vizuri msimu huu. Umeona bwana, kuna wachezaji kama hivyo wanalengalenga wanataka kuondoka, kina Bernard Morrison, kina Papi Shishimbo wanawasumbua sumbua uongozi, wanajulikana hawajui hatima yake.
Papi
Nazungumzia sasa mashabiki. Kwa hiyo wengi sasa wanataka kuona kitu gani kinafanyika kwenye klabu yao. Ukisajili mchezaji wanataka kuona mchezaji gani anaenda kuchukua nafasi gani. Kwa hiyo kwangu mimi wananchi usajili wao kidogo na
hakuna ambaye yuko tofauti na Faustin, naamini.
Na nafikiri kwa nyongeza tu kwamba naungana na Faustin, lakini pia kitu kingine ambacho kinafanya usajili wa Yanga uwe na mvuto sana kwa sasa nafikiri ni hizi ahadi za viongozi na wadhamini kwamba tunalenga kuifanya Yanga fulani, tunalenga kuifanya Yanga iwe timu fulani ambayo itakuwa tishio katika msimu unaokuja. Kwa hiyo haya maelezo yamekuwa ya mara kwa mara na watu wengi wanataka kujua sasa kwa vitendo, maana wameshaongea kwamba tunataka tufanye hivi, tunataka tuisuke timu hivi, nataka waone kwa vitendo. Kwa hiyo ndio maana habari zake zimekuwa kidogo na mvuto zaidi kuliko timu yoyote.
Na hata mashabiki wa Simba wenyewe wanatamani kuuona usajili wa Yanga kwa ajili ya kuwananga, kwa sababu kwa mfano kama jana niliona kulikuwa na taarifa zilienea za kipa yule wa Kagera Sugar, ilionekana ameshika mkataba wa Yanga, kwa hiyo watu wakahisi kwamba amesaini.
Yeah, of course.
Yaani ndani ya muda usiozidi dakika 30 watu tayari wameshachimbua hadi rekodi zake akiwa na Kagera Sugar, kwamba labda si, yani unaona tena mashabiki wa Simba ndio wameshupalia, yani kama wanawakejeli Yanga kwamba usajili gani huo. Kwa hiyo inaonekana yani Simba, hata Simba wenyewe wanatamani kujua usajili wa Yanga, yani kama ili kuona kuwananga, yani kama kuwananga fulani wenza.
Kwa Simanga, kwa kipindi hiki imekuwa tofauti kidogo na kwa misimu mingine. Waandishi na wahariri mlikuwa na kipindi cha takriban cha miezi mitatu cha kutrendi tuna usajili usajili usajili, kwa sababu usajili alikuwa ni pana. This time around ni mwezi mmoja tu, yani siku 30 na umefunguliwa leo usajili actually. Kwa hiyo nadhani itakuwa imeathiri kiasi gani biashara ya magazeti hasa katika upande wa michezo kulinganisha na kipindi kile ambacho muda ulikuwa ni mrefu zaidi.
unajua magazeti ya michezo yanashiba kunapokuwa na matukio. Kwa hiyo kwa sasa hivi ligi imesimama, matukio ambayo lipo sasa hivi ni usajili.
Ligi imekwisha.
Ligi imeisha na tukio lilokuwepo sasa hivi ni la usajili. Na ukiangalia kama unavyosema tuna mwezi mmoja wa usajili. Baada ya hapo ligi inaenda kuanza. Kwa hiyo ukiangalia ni matukio ambayo yanaendelea.
Okay. Bandika bandua.
Sidhani kama tutakuwa na ukame sana wa taarifa nyingi za michezo.
Na kipindi kirefu sana.
Laste?
Kwangu natazama kwamba of course kulikuwa kuna changamoto sana hapa nyuma kipindi COVID ipo, lakini jinsi alivyosema Faustin kuna vitu vingi kama unavyofahamu, tukimaliza tu usajili ukiisha tu kuna ka pre-season kafupi pale ligi inaanza, lakini tulipata athari zaidi kwa sababu unajua COVID tulivyoambiwa kwamba COVID maambukizi yamepungua pungua au hakuna maambukizi. Tulivyorudi viwanjani Simba ilicheza siku 2 3 4 ikachukua ubingwa. Kwa hiyo hata ile ilipunguza spidi ya magazeti kwa sababu unajua competition inapokuwepo mpaka dakika za mwisho, labda mfano Simba, Yanga, Azam wote wanawania mpaka dakika za mwisho mechi mbili.
Bado haijajulikana.
Naamini kwamba ingekuwa boost kubwa sana kibiashara kwenye vyombo vya habari, lakini Simba ilikuja ikamaliza mapema. Kwa hiyo ilipomaliza mapema ile, tukaanza sasa kuangalia matatizo ya Yanga, matatizo ya Yanga. Ndio vyombo vya habari vingi ukijaribu kuangalia vimepita huko. Morrison imehangaika hapo, ikaja mechi ya Simba na Yanga ikazunguka hivyo. Kwa hiyo ni matukio ambayo yalikuwepo, lakini kuna athari fulani zilitokea kutokana na corona. Ni kwa sababu kama corona isingekuwepo, means tungemaliza ligi mapema, kungekuwa na muda mwingi wa kufanya stories za usajili, lakini kungekuwa na muda mwingi wa kwenda kushuhudia mazoezi pre-season ya wachezaji wapya. Lakini Kwangu mimi kwa upande mwingine narudi tena kwa Yanga kwa sababu Yanga ndo anatengeneza story nyingi sasa hivi, kama jinsi alivyosema Faustin, story nyingi zitakuwa kwenye grounds za Yanga. Yanga bado natazama, kuna kitu nakitazama kwamba Yanga inaanza kusajili sasa hivi haina kocha mkuu. Lakini hiyo ni moja ya changamoto ambayo naamini inaweza kaja kadhaa tena mambo mengine ligi itakapoanza kesho kutwa tu, maana tunaweza kusema ni kesho kutwa tu kwa sababu muda ni mdogo, kwamba hawana kocha, atakuja kocha.
Unajuaje kama unajuaje kama Yanga haina kocha mkuu?
Kocha wapo, wako makocha
Tungemjua.
Au bado hatujaambiwa kwamba ni huyu hapa.
wasaidizi wa nini.
Pengine labda tayari yupo kwa kashaambiwa bwana tunakuja kwa mikoba, unataka nani?
Tayari
Kashatoa orodha yake bwana, mimi naomba nileteni 1 2 3.
sasa unajua kwa soka letu la kibongo mambo hayaendagi hivyo, na kama unakumbuka juzi kaimu katibu mkuu alisema kwamba ameshapokea application zaidi ya 62 na tunaendelea kuziangalia angalia. Sasa kama wanaendelea kuziangalia angalia, it means hawana kocha bado, wanafanya search ni ya nani ambaye anaweza kuja kukaa pale. Sasa yule anakuja anakuta tayari wachezaji wamesajiliwa. Ndio pale utashangaa mhitaji mtu fulani mmemsajili, anamweka pembeni. At the end of the day unakuta vurugu vurugu hizi tena zinaanza kutokea.
Moja kuna kitu moja Abel aliongea hapa kwamba tumekuwa na mfumo ambao haueleweki. Aidha kwenye usajili kwamba tunasubiri mchezaji anafika hatua ya mwisho ndio tunaanza kubembelezana naye. Lakini kwa maneno ya Abel nikijazia hapo ni kwamba sisi soka letu mfumo wetu ni wa tofauti. Tuna mapungufu makubwa sana kwenye uongozi, kwenye klabu zetu, namna wanavyoendesha klabu. Kwa mfano swala la usajili, huwezi ukamsajili ukaanza kupigania mchezaji kumsajili akiwa amebakisha miezi 6 mkataba kumalizika, wakati umekaa naye zaidi ya mwaka mmoja na nusu kwenye kikosi, unashindwa kumalizana naye wakati umeshaona kabisa kwamba huyu mchezaji ni potential na sitaki kumpoteza. Kwa nini usifanye naye mazungumzo mapema, unasubiri mpaka hatua ya mwisho? Lakini kingine last time amegusia hapo kuhusiana na usajili unavyoendelea. Hivi unasajili vipi wachezaji wakati timu haina kocha? Huyo kocha akija akisema mimi simuhitaji Mkandemba, namtaka mtu fulani, utafanya kitu gani na ushamsajili? Nafikiri ifike sehemu uongozi pia unaangalia namna gani ya kuendesha klabu, kuendesha mifumo yote ya mpira kwenye klabu. Mimi nilitegemea kwanza Yanga wangepeleka nguvu kwenye kocha, kwamba kama tayari kuna application za watu 60, 65, 64, wangemalizana kwanza wakampata kocha, baadaye sasa kwa kusaidiana huyo kocha msaidizi ambaye inasemekana tayari wamemalizana naye, wakaanza kutengeneza kikosi.
Leta kocha pale.
Lakini sasa hivi kikosi kinachotengenezwa ni kikosi cha uongozi. Viongozi ndio wanaosajili wachezaji.
Okay.
Lakini kuna kauli moja na nikwambia kwamba mpira mchezo wa wazi. Yaani ndo kauli inatumika sana kujustify huu, yani hizi tabia za viongozi kusajili kwamba wanakwambia mchezaji mzuri anajulikana tu.
Inaonekana
Yaani kwamba huyu ni mchezaji mzuri tu. Yaani kama bwana Lastic hapa, huyu mchezaji mzuri tu. Yaani nikimkubali mimi hata kocha anakuja atamkubali.
Kitu ambacho sio sahihi.
Kitu ambacho sio
sio sahihi.
Hakiko sahihi.
Tunaona Real Madrid kule Gareth Bale na
Gareth Bale.
bala.
Sida.
James Rodriguez wako benchi kila siku. Wachezaji ambao kila mtu anaamini kwamba ni world class players.
Yeah.
Lakini kocha naye, kocha mzuri Zinedine Zidane anaona hawa hawezi kunisaidia chochote.
Mifumo inaweza kukataa.
Kwa hiyo
Turudi kwenye tukio la kesho kwa maana ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports pale Sumbawanga. Kidogo nimeona kwenye Champion fainali shirikisho Mbelgiji Simba aichimba mkwara Namungo Football Club. Lenyewe limeandika namna hiyo kwenye ukurasa wake wa mbele. Simba Namungo wakutana nje ya uwanja Sumbawanga. At least nimeona vichwa vya habari viwili kwenye Champion kuelekea fainali ya kesho. Yaani siku ya kuzungumza hiyo fainali ni leo, au mlianza kuzungumza muda mrefu sana kiasi kwamba sasa hivi unaona hakuna jipya la kuelekea kwenye fainali Mkandemba?
Hapana, fainali haiwezi kukosa mambo mapya. Fainali na mambo mapya mpaka dakika ya mwisho ya fainali yenyewe. Pale bingwa anavyochukua ubingwa inakuwa habari ndo imeishia pale, lakini kusema kukuwa na mambo mapya kwa sababu labda fainali ilishatambulika kitambo, hapana. Na nafikiri ni fainali kwangu mimi naona kama ni fainali ambayo inaenda kuzifunika fainali zaidi ya 3 ama 5 za karibuni, miaka ya karibuni, kutokana na aina ya vikosi vinavyoenda kukutana katika fainali. Ukiangalia Namungo FC namna walivyopanda daraja na namna walivyocheza Premier League msimu huu, unapata picha kwamba wameenda fainali sio kwa kubahatisha, wameenda fainali kwa uwezo, na naamini kabisa kwamba
Na michezo yao yote wameshinda ndani ya dakika 90.
yeah, Sasa ukija kuangalia na ubora wa wekundu wa Msimbazi pia unapata picha kwamba ni fainali moja ambayo itakuwa ya aina yake, ingawa wengi wanaitazama kama ni fainali ambayo kwamba labda Simba hana cha kupoteza, labda ashachukua ubingwa wa Premier, kwamba huko anaenda tu kama kukamilisha.
Basi Namungo pia ana cha kupoteza kwa sababu kashapata tiketi ya kucheza shirikisho.
Ya, sasa nafikiri rekodi ndio zinazoenda kufanya hili pambano liwe gumu, kwa sababu Simba anapania kupata rekodi ya kutoa ya.
Na ndio nimeona kwenye Mtanzania hapo, kwenye Mtanzania hapo wenyewe wanasema kwamba Simba yapania kuvunja rekodi.
Simba yapania kuvunja rekodi. Mjini Sumbawanga ni kama ametua mfalme, kwa maana aina mapokezi ambayo wamepata na joto limepanda kule mjini. Kwa hiyo ni fainali ambayo kiukweli inaenda kuwa ngumu na haiwezi kukosa cha kuzungumziwa katika fainali hii mpaka itakapokuwa inaisha. Na naamini kabisa kwamba kutakuwa na moja ya mechi kubwa sana ambazo zitashuhudiwa. Lakini pia nitumie nafasi hii pia kuwapongeza hichi ambacho wekundu wa Msimbazi wanakifanya pindi wanapokwenda katika mechi kama hizi mikoani. Tumeshuhudia mara nyingi sana hapa katika gazeti ya Mtanzania unaonekana wachezaji pamoja na viongozi wakiwa na walimu na wachezaji wa timu za vijana za vituo vya Zaki Academy, Bangwe Sports Center na shule ya sekondari Mavi.
Wanasimba, yani wanasimba wana kama vile unawazulia, yani wana kama vile tunachoonyesha unawazulia fulani hivi akijatokea kweli au akijaandikwa hapo.
Hakijatokea. Kiukweli hiki ni kitu ambacho kinaacha alama kokote wanakokwenda. Kinaacha alama sio tu kwa mashabiki wa soka, bali hata wale ambao hawapendi mchezo wa soka. Wanaweza kuwa na mashabiki wa michezo mingine au wakawa sio wafuasi wa michezo, lakini hiki wanachokifanya kusaidia vituo kama hivi, kutembelea watoto kama hawa, kiukweli kinaacha alama na kinatoa funzo kwa timu zingine pia kwamba kiwe kinafanya hivi pindi zinapokwenda mikoani, kwa kuwakumbuka watoto wenye mahitaji, kwa kukumbuka shule mbalimbali ambazo wenyewe wanakuwa wametokea huko mpaka wamefikia kuchezea Simba ama Yanga.
Mwanaspoti wanasemaje kuhusu finali, Faustin?
Nana.
Of course wameigusia na sidhani kama unaweza kaiasi, ingawa inaonekana habari kubwa ambayo imechukua nafasi kubwa kwenye kurasa za mbele za magazeti ya michezo ni kuhusiana na sakata la usajili la Shishimbi.
Inevitable.
Lakini wamegusia fainali, wamesema kwamba hawatoboi dakika 45. Nimejaribu kusoma kwamba kwa mwandishi ameangalia kwa tathmini ya hizi timu katika mechi za nyuma zilikuwa wanakutana, mchezo unaamua ndani ya dakika 45.
Okay.
Yaani hawasubiri zaidi ya hapo, kwamba ndani ya dakika 45 unakuwa umeshajua nini ambacho kinaweza kufanyika. Lakini naelewa kwa nini fainali kesho, lakini imepewa nafasi ya pili kwenye kurasa kama ya Mwanaspoti, kwamba naelewa kibiashara fainali ya Namungo na Simba haiuzi. Naamini hivyo.
Kwa nini?
Ukilinganisha na story kama ya sakata la Shishimbi kwa kipindi hiki, kwa sababu hii ingekuwa fainali kubwa sana na ambayo ingeteka vyombo vya habari hasa magazeti, kama kungekuwa na timu zinazoshindana kuna kitu wanakiwania ambacho mmoja hajakipata.
Kwa maanisha kwa kipindi hiki. Yeah. Okay.
Kwa mfano labda Yanga naye ameingia fainali alafu anakutana na Simba anatafuta tiketi, au Azam kaingia anatafuta tiketi.
Kwa maana anataka tiketi ya kwenda kimataifa.
Sijui unanielewa.
Na kuelewa vizuri.
Yeah, lakini sasa ikishafika hatua tayari Simba bingwa anajulikana, tayari tiketi anayo mfukoni, anaenda kucheza naye, tayari tiketi anayo. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia waandishi au wahariri wakipambanisha hizi story, hata kama ni mimi hii ya Shishimbi ndio ingekuwa lead yangu story. Lakini sio kama wameiacha story ya finali ya kesho.
Last take
Kwa upande wa gazeti la The Guardian hawajagusia story ya Simba na Namungo, lakini hao walienda tofauti, waliandika story kuhusiana na sakata kati ya Arusha, chama cha soka cha Arusha na msajili wa michezo wa jiji la Arusha, ambapo hawa jamaa hawa chama cha soka wanafanya uchaguzi wao kesho, lakini wameambiwa wawasilishe usajili yani certificate ya usajili, lakini pia wawasilishe taratibu zao za usajili, ambapo inaonekana kwamba wamepigwa stop, wameambiwa mpaka wawasilishe ndio wataweza kufanya uchaguzi wao.
ya finali. Okay.
Kwa hiyo kuna sakata la aina yake ambalo naona Guardian wamelitupia macho kutoka Arusha.
Bwana. Okay.
Lakini kwa upande wa Daily News walienda na hii Rukwa Ideal for
ASFC.
FA final, wanasema TFF. Kwa hiyo kikubwa ambacho niliona kwa juu juu kwa ndani, nimeona kwamba wameelezea hali halisi jinsi gani Rukwa wananufaika na hii fainali ya Simba na Namungo.
Safi, engo nzuri.
Engo nzuri sana.
Lakini kuhusu mambo mengine, usajili wamegusia kuhusu usajili wa Azamu wa Bwana Wesu wa Wesu, lakini pia wameelezea kuhusiana na Fei Toto kusema kwamba anatarajia kufanya makubwa kwenye ligi ijayo baada ya hivi karibuni kupata tuzo ya mchezaji bora kwa upande wa Yanga kutoka kwa wadhamini.
Sawa, hiyo ni fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambayo inakwenda kuchezwa siku ya kesho katika uwanja wa Nelson Mandela pale Sumbawanga mkoani Rukwa, na magazeti yameligusia hilo na nimependa ile news kwamba nimejaribu kugusia namna gani ambavyo watu wa Rukwa, watu wa Sumbawanga watanufaika na hiyo fainali, ingawaje ni kwa kipindi kifupi, lakini high season fulani hivi yani. Kwamba watafanya biashara na vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho hutaki kusahau ni kwamba siku ya leo pale Wembley kinakwenda kuwaka katika dabi ya London, Chelsea dhidi ya Arsenal katika fainali ya kombe la Emirates FA. Na kwenye Champion wenyewe kuelekea fainali hiyo wameandika kuelekea fainali ya FA, Fabregas aipa somo zito Arsenal. Jamaa amekwenda kupiga lecture. Fabregas amekwenda kupiga lecture. Mbona Charles unataka kuniangalia?
Lecture hiyo sasa.
Yaani
Ni mchezaji ambaye amecheza kila upande.
amekwenda kutoa somo kwa Arsenal kwamba namna gani ya kwenda kucheza hii fainali
Kuifunga Chelsea.
Kufanikiwa.
na kutoa ubingwa.
Sasa Fabregas haipe somo, yani haifundishe Arsenal.
Kiungo gwiji Cesc Fabregas alicheza kwa miaka 13 katika timu mbili za Arsenal na Chelsea ambazo leo Jumamosi zinakutana katika mchezo wa fainali ya kombe la FA, lakini sasa ametoa somo kwa Arsenal kuelekea mchezo huo unaosubiriwa kwa hamu.
Somo gani hilo?
Yeah?
Somo gani alotoa?
Kwenye Championi sasa kusoma utakuta huko ndani. Kwenye
Abeli,
Nafikiri tayari
Champion
unajua Abeli ni shabiki wa Arsenal.
ashajichagulia upande.
Sasa sijajua na
nafahamu. Sasa yeye nani Fabregas kwa sababu yeye amecheza Chelsea na sasa kama kaipa somo Arsenal ina maana kachagua tu.
Amecheza na Arsenal. Kachagua upande ya. Na amechagua upande kwa sababu sio tu kwa sababu Arsenal ilikuwa timu yake ya kwanza kumleta katika soka la Uingereza, lakini pia Arsenal imekuwa na rekodi nzuri kwenye fainali za FA na Fabregas amecheza fainali nyingi sana za FA.
Okay. Ndio.
Ameipa Arsenal mataji kadhaa ya FA. Kwa hiyo ana kitu ambacho anaweza kushauri kwa wachezaji hawa sasa ambacho kinaweza kikasaidia kwenye fainali kuhakikisha wanapata ubingwa ili angalau kuwa na tiketi nyingine ya kwenda kwenye mashindano ya klabu Ulaya, kwa sababu mpaka sasa hivi wako nje ya top 4 kwenye Premier. Nafikiri njia pekee ya kurudi kule ni FA.
Pilato wa fainali huyu hapa, Anthony Taylor. Huyu ndio ambaye alichezesha fainali ya 2017. Na bingwa wenyewe hapa wamekwenda huko kwenye mwamuzi. Yani wameacha nani vitu vingine ambavyo kwao ni obvious na wamedili na mwamuzi. Anasema huyu hapa refa wa fainali FA ni yule aliyechezesha fainali ya 2017. FA wamemteua Anthony Taylor kuchezesha mchezo wa fainali ya kombe la FA kati ya Arsenal na Chelsea itakayopigwa leo uwanja wa Wembley jijini London.
Yeah, of course ni story nzuri na wapongeze kwa kuangalia mbali zaidi. Unajua siku hizi tunavyofanya hizi preview story kabla ya mechi au story baada ya mechi, result ni kitu ambacho kutokana na kuendelea kwa teknolojia, matokeo sio kitu ambacho kinakuwa kiko demanded na watu.
Teknolojia mitandao ya kijamii na nini.
Watu wanataka kupata vitu vya ziada kutokana na mchezo husika au ambavyo pengine vinaweza vikaenda kutokea
Hivi Chazi hauna andiko
wapi.
humu kwenye Mwanaspoti
Kwenye Mwanaspoti.
Kwa nini umeniuliza hivi?
eh?
Kwa nini umeniuliza hivi?
mbona nilokoi?
Nimekuuliza kwa sababu leo Jumamosi.
Umeona? Kwa hiyo watu wanahitaji vitu vya ziada kuelekea
Tuangalie.
Au umewachia walokonda ruko watume story?
katika bahati nzuri Mwanaspoti ipo, yani ni sehemu ambako hakuna mfalme mmoja.
Okay.
Yani hakuna kusema kwamba labda fulani ndio ni bora zaidi ya mwingine. Ni taasisi ambayo imetengenezwa kwamba kuamini katika uwezo wa kila mtu.
Teamwork.
Kwa hiyo inawezekana mimi kwa sababu wote tuna policy ndio inayotuongoza. Yani policy yetu sisi ni matokeo si kitu cha kipaumbele kwanza zaidi ya zile taarifa za ziada. Kwa hiyo mimi nawapongeze bingwa kwa hicho ambacho wamekiona kwamba kuwakumbushia wadau wamfahamu huyo refa ambaye anaenda kuchezesha huo mchezo, kwa sababu vitu vingine vinajulikana. Ukiangalia vikosi vya Arsenal, rekodi zao, watu wengi wanafahamu, lakini kuna watu ambao unajua Mchezo wa mpira wa miguu hauhusishi wachezaji na makocha peke yake, na waamuzi wakati mwingine watu wanakuwa wanatamani kuwajua
Sana.
Ni sehemu ya mchezo.
kwa sababu wao ni kundi ambalo mara nyingi alipati, yani ni kundi ambalo mara nyingi likikosea ndio
Inasaulika sana.
Linanyoshwa kidole sana.
lina, yani kwa mfano hii, yani hii najitolea mfano mimi mwenyewe kuelekea hii mechi ya fainali ya Simba na Namungo.
Wanadamu ya kunguni.
Juzi mimi kuna kitu nilikiandika, naona akijapokelewa vizuri na waamuzi. Marefa 4-1 wapewa fainali ya Simba kwa sababu nusu ya marefa atakaochezesha ule mchezo ndio marefa ambao walikuwepo katika mchezo una.
Okay. Yo, lakini Ramadhani Kayoko
Sasa kila akikuwa yani kuambushia kwamba kona goli, yule refa wa kona goli ndio atakayesimama katikati.
do
Yani it's like kama nimemfrustrate hiyo, yani yule mwamuzi kwamba ionekane kwamba yani amehisi, yani wanahisi waamuzi kwamba labda kitu ambacho timing yangu haikuwa nzuri kuelekea mchezo ule, kwa sababu kama namkumbushia tukio ambalo kwake yeye binafsi alikuwa zuri, lakini yeah, of course, lakini intention ni kwamba kumbukumbu ni vitu ambavyo vilitokea, yani hawezi
alikuwa kumbukumbu nzuri kwake. Havifutiki.
ukavipinga hivyo. Kwa hiyo wamefanya jambo zuri.
Pengine ndio kitu ambacho kitafanya hata yule anayesoma kujua hasa anayezungumzwa ni yupi. Sababu ukitaja jina pengine Charles Abel, yani mtu anaweza kutaja Charles Abel, Charles.
Yeah.
Lakini ukikumbusha kitu ambacho kilimfanya azungumzwe, watu kirahisi wanafahamu kwamba okay, kumbe ndo yule.
Yeah,
Unajua Lastek anacheka.
na ndio waandishi unatakiwa uwe hivyo. Unajua, mpe mtu kitu zaidi ya kile anachokifahamu, kwa sababu tunafahamu, yani unajua ambao wako nje ya media kuna watu ambao wanafahamu kuliko hata pengine waliopo ndani ya media, lakini jitahidi kumfanya hata yule ambaye sasa labda maybe anaufahamu afanye nini, yani avutike kusoma kile kitu ambacho umekiandika.
Sana. Sawa. Bila kusahau kwamba michezo ya mtoano ile ya playoff, aidha kubaki ama kupanda ligi kuu kwa timu za Mbeya City dhidi ya Geita Gold, lakini pia Ihefu wana kibarua dhidi ya Mbao Football Club. Ni katika michezo ya pili ya playoff. Tutajua ni aidha Mbao anakwenda ligi kuu ama Ihefu anapanda VPL, au Mbeya City anasalia VPL au anashuka FDL na kumwacha Geita Gold kampeni yake ya pili kuwa na mafanikio na kumpeleka katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hayo ni matukio ambayo utayapata pia mubashara kupitia Azam Sports. Lakini pia kama jinsi nilivyotangulia kukuambia, fainali ya kombe la Emirates FA kule nchini England inakwenda kuchezwa leo hii majira ya saa 1:30 usiku, na ni kitu ambacho pia utakipata mubashara kupitia Azam Sports. Na nikutaarifu tu kwamba nikitoka hapa na kwenda kuandaa nondo na kwenda kujiandaa na kwenda kuweka koo sawa sawa kwa ajili ya kutangazia fainali hiyo ya FA panapo majaliwa majira ya saa 1:30 usiku. Ni Chelsea dhidi ya Arsenal. Lakini pia kule Sumbawanga mambo ni bam bam, kila kitu kiko sawa, na fainali hiyo hapo kesho biidhnillah utakwenda pia kuipata kupitia Azam TV. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, wenzangu ni Salum Kandemba, Lastek Alfred, sasa hivi narudi kinyume nyume, Charles Abel na Faustin Felicia. Ni washukuru sana na sina sababu kubwa sana ya kuuliza kwamba mkitoka hapa mnakwenda wapi, kwa sababu najua leo ni Jumamosi na kuna watu ambao ni wavivu wa shule na kazi, wanapenda sikukuu ziwe Ijumaa kwa sababu wanafahamu sikukuu ikiwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni mwendelezo wa mapumziko, au iwe Jumatatu, kwamba akipumzika Jumamosi, Jumapili na Jumatatu yenyewe inakuwa ndefu, au sivyo?
Jumatatu. Ndio.
Au kama sikukuu kama zaidi hizi ziangukia Alhamisi. Sasa ndio Idi mosi itakuwa Alhamisi, Idi pili Ijumaa, Jumamosi mapumziko ya kawaida, Jumatatu mapumziko ya kawaida.
Ai.
Jumatatu public holiday pengine huko.
Ngoja nikukumbushe tu, tuna kawaida ya kutabiri kunapokuwa na mechi kubwa.
Bwana. Okay.
Sasa
Naomba waanze kule.
tuna mechi hapa ya kombe la FA ya England na pia tunayo ya
Na Jumamosi ijayo utarudi hapa kuja kuweka kumbukumbu sawa sawa hapa.
kumbukumbu zikoje?
Tunaziweka sawa sawa hapa. Last take unaiona ni finali ambayo inakwenda kumalizikaje?
Ya Tanzania hapa au ya
Tuanze na ya leo ya Arsenal na Chelsea kwanza.
leo? Arsenal na Chelsea naipa Arsenal ushindi wa bao 2-2.
2-0. Okay, Sumbawanga
Sumbawanga naipa ushindi Simba bao 1.
1-0.
Yes.
Charles
Kwa
Wembley
Arsenal ana rekodi nzuri ya fainali za FA lakini pia ana rekodi mbaya ya kupoteza against Chelsea katika michezo ya fainali.
ngapi ngapi mechi?
Kwa hiyo Kwa mtazamo wangu nikiangalia vikosi vya timu zote mbili, naipa nafasi Chelsea kuwa bingwa.
Chelsea unaipa nafasi?
Shabiki wa Arsenal.
Mimi ni shabiki wa Arsenal, yani naipa nafasi Chelsea kuwa bingwa katika mchezo wa leo.
Ndio, najua umedeclare. Sumbawanga?
Lakini kija kwa kombe la FA, kombe la Azam Sports Federation kule Rukwa, nikiangalia namna vikosi vilivyo Simba na Namungo na trend ya hizi timu mbili kwa siku za hivi karibuni, nafasi kubwa naipa Simba kupata ushindi kwa sababu Namungo mechi zake za mwisho amekuwa ameonekana kutokuwa vizuri.
Faustin?
Kwa England FA na kwangu mimi naipa Chelsea
Dakika 90.
kuibuka na ushindi, yes, nawapa Chelsea. Lakini kwa Azam Federation obviously nitawapa Simba kuibuka na ushindi kutokana na performance yao katika mechi za nyuma.
Mkandeba amehema kwanza.
Hapana, mimi sijaema na nafikiri na mtihani rahisi sana.
Sasa hujahema unaishije?
Nina mtihani mwepesi sana kwangu mimi binafsi yangu, kwa sababu naamini katika kile ambacho kipo kichwani na moyoni mwangu. Bado naamini katika fainali ya leo Arsenal wanaenda kuchukua ubingwa wa kombe la FA, lakini pia kesho Namungo FC Homeboys wanachukua ubingwa wa FA hapa Tanzania.
Umedeclare interest kabisa.
Yeah.
Basi sawa, huo ni utabiri ambao wameutoa ndugu waandishi katika kurasa za mwisho leo hii, na kwa utaratibu tu ambao huwa tunaufanya hapa. Kama kuna michezo ambayo iko usoni, basi tunatoa nafasi kwa ajili ya kuweza kutabiri nani ambaye anakwenda kupata nini katika mchezo huo mkubwa. Lakini usisahau kwamba saa 1:30 usiku leo hii fainali ya FA pale Wembley, lakini kesho panapo majaliwa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kule Sumbawanga mkoani Rukwa. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, nikushukuru kwa wewe ambao tumekuwa sambamba katika kurasa za mwisho kuanzia mwanzo mpaka sasa ambapo tunafikia mwisho, na uwe na wakati mwema. Eid el Mubarak.